Leo sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo mtume, na sio mtume tu, bali mtume wa mataifa. Na tumesikia katika neno la Mungu na hasa katika somo letu la pili ambalo limetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tumesikia Paulo mwenyewe anazungumzia hali yake ya maisha aliyokuwa nayo kabla hajaguswa na neno la Mungu, kabla hajaguswa na Yesu mwenyewe, na ndipo anapokea sauti ile ya Mwenyezi Mungu na anaifanyia kazi, akiwa anaelekezwa na yule ambaye alikuwa ameandaliwa kwa mpango wa Mungu katika kumfahamisha kile anachopaswa kutenda. Lile ambalo ningependa sisi sote katika safari yetu ya maisha na hasa katika safari ya maisha ya imani, na kwa namna ya pekee tunapowaombea hawa ndugu zetu mashemasi wateule, daima kujitahidi. Maisha ya Ukristo ni safari, safari ya kupiga hatua kwa hatua katika maisha yetu. Mtakatifu Paulo ambaye mwanzoni aliitwa Sauli, huyu alikuwa analidhulumu kanisa. Huyu alikuwa ni mtesaji wa wafuasi wake Kristo. Lakini anaposikia sauti ya Mungu anabadilika, na ndipo tunakosema ameongoka. Na ndiyo sikukuu tunayoiadhimisha leo, kwamba huyu Sauli tena hata jina lake linabadilika, anakuwa sasa ni Paulo, na anaacha yale matendo ya kale ya kulidhulumu kanisa, ya kuwatesa wafuasi wake Kristo, na anakuwa ni mhubiri, anakuwa ni mtetezi, na anakuwa ni shuhuda wa maisha ya Kikristo, na anamtangaza Kristo. Kila mmoja wetu kwa namna mbalimbali ana katibu fulani ka kumsaidia daima kupiga hatua kutoka katika hali fulani kuingia katika hali nzuri zaidi, kutoka katika hali ya dhambi na kuingia katika hali ya neema. Hawa ndugu zetu ambao wanaitikia sauti ya Mungu na ambayo wamekuwa wakiitikia hatua kwa hatua, sasa wanaingia katika daraja ya kwanza kati ya daraja tatu, yaani daraja ile ya ushemasi, upadrisho na uaskofisho. Wanapoingia katika hatua hii, maisha yao yanabadilika. Wanapowekewa mikono na tunapowaombea sala ile ya kuwaweka wakfu, tunapomaliza na tutakapotangaziwa sasa hawa sio tena mashemasi wateule, bali ni mashemasi, wanakuwa wamepewa hadhi ile ya uklero katika hatua hiyo ya ushemasi, na wanapewa madaraka na wajibu wa kutekeleza. Na bahati njema, hawa sio mashemasi wa kudumu, tunaita ni mashemasi wa mpito. Ni mashemasi ambao wanapitia hatua hii muhimu ambayo inapaswa kuwa angalau miezi 6, na baada ya hapo wanaendelea kujitafakari na kusikia sauti ya Mungu, na wakati huo ukifika wataomba tena Kanisa kupitia uongozi halali mahalia, kwamba wanaendelea kujisikia na wako tayari kuingia katika daraja hiyo ya pili, yaani daraja ya upadre. Na hivi tunawaomba na ninyi waumini na kualika kuwasindikize katika safari yao hii, tukiwaombea ili daima waimarike katika utume huu wanaopokea leo, lakini wakiwa na mategemeo ya kuingia sasa katika daraja ile ambapo watashirikishwa zaidi yale ambayo mapadre wanayatenda, yale ambayo Kristo mwenyewe ameyatenda na anapenda kuwashirikisha ili wayatende kwa sehemu yake. Na ndio maana wakati huo tunawaita kwamba hawa sasa ni Kristo mwingine, Alter Christus. Wataadhimisha yale ambayo hawataweza kuyaadhimisha kwa sasa kama mashemasi. Lakini kama tulivyosali katika ile sala ya kolekta, tumewaombea ili wawe ni wahudumu imara na wadumu katika kuhudumia na katika kusali. Watakuwa humo watakapofanya utume, watakuwa wanalisoma neno la Mungu na kulitafakari na kufundisha. Na hivyo wanapolifundisha neno la Mungu kwenu waumini, ninyi pamoja nao muweze kufaidika na ujumbe huo wa Kristo mwenyewe kwetu, na hivi iwe ni sababu ya kutuimarisha na kutupa nafasi ya kupiga hatua katika safari yetu ya imani. Tuongoke daima katika hali fulani ya chini kuingia katika hali ya juu zaidi. Tumesikia katika somo la Injili Yesu akiwa na wale wanafunzi wake wale 11, anawatuma, anawaambia endeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na huko wanakwenda pia kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na huko watawafundisha yale ambayo Kristo mwenyewe angependa kuyafundisha, na hivi anapenda kuwatumia hawa wawe ni miguu yake, wawe ni midomo yake, wawe ni mikono yake ya kubariki, ili baraka za Mwenyezi Mungu ziendelee kumiminika na ziwafikie wote. Ni sisi kujitafakari daima na kuona niko imara kwa nafsi kiasi gani. Kila mmoja wetu kwa ubatizo wake, Injili ya leo pia inamhusu. Kwa ubatizo wetu tumetumwa na sisi kwa maisha yetu na mifano yetu bora kwenda kuhubiri, kuhubiri kwa matendo yetu. Waumini walei, mna wajibu wa kuyatakatifuza malimwengu kwa maisha yenu, kwa maneno yenu. Na hivi msije mkasikia somo hilo alafu mkasema ni la kwao tu mapadre, ni askofu, ni mashemasi, makatekista na watawa, lakini inatuhusu sote ambao tumeshirikishwa kwa ubatizo wetu ule ukuhani wa pamoja, unabii na ufalme. Ndizo ofisi kuu tatu za Bwana wetu Yesu Kristo, na hivi na sisi tujitahidi, na kwa mfano wa Mtakatifu Paulo tunapoadhimisha leo kuongoka kwake, na sisi tuwe tayari na tujiulize, hivi nimeshapiga hatua kiasi gani kuziishi ahadi zile za ubatizo na ahadi nyingine mbalimbali ambazo tumekutana nazo baada ya Kristo, maisha ya uwafu, maisha ya ndoa, maisha ya daraja. Na pale ambapo tunajikuta hatujatekeleza vyema, basi kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo na sisi tuvipige vita, tukaze mwendo, kwani bado hatujafika, tupo safarini. Tusije tukafika mahali kama wale wenzetu wanasema mimi nimekwisha okoka. Yaani maana yake ni kwamba amekamilika, ndio kupitia wokovu. Lakini sisi tunajua kwamba bado tuko safarini, tunavipiga vita mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atapenda. Na ndio maana alituambia waziwazi, anayetaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Na hivi tunamfuata mpaka siku ile ambapo atasema sasa, karibu